Hii ni taarifa ya habari kutoka hapa ITV. Jina langu naitwa Albert Nitwa na nitawaletea habari za kitaifa, Afrika Mashariki na kimataifa. Tunaianza taarifa hii ya habari kwa habari za kitaifa. Wakati watu wakiendelea kumiminika kwa mchungaji Ambilike Mwaisapile huko Loliondo kupata tiba, jitihada za serikali za kusaidia kupunguza foleni zimeanza kuzaa matunda baada ya kuweka utaratibu maalum unaowezesha magari kuchukua muda mfupi wa kati ya siku 1 hadi 2 tofauti na siku 4 hadi 5 za awali. Mwandishi wetu Renatus Mutabuzi anaripoti.
ITV ikiwa katika eneo la tiba Loliondo wilayani Ngorongoro mkoani Arusha imeshuhudia msururu wa magari ya aina mbalimbali yaliyojaza abiria wakisogea hatua moja hadi nyingine kuelekea eneo la tiba, huku wakionekana kuwa katika hali ya uvumilivu na utulivu wakifuata utaratibu wa kutibu abiria wa gari moja hadi nyingine. Baadhi ya watu waliokuwa katika foleni ya magari pamoja na kuipongeza serikali kwa kuonyesha dhamira ya kumsaidia mchungaji Ambikile Mwaisapile, waliomba serikali kuharakisha ujenzi wa miundombinu ya vyoo na huduma nyinginezo, huku wakihoji ushuru unaotolewa na watu wanaodaiwa kuwa maofisa halmashauri ya Ngorongoro kwa kiasi cha shilingi 2000 kwa magari ya Kitanzania na shilingi 10,000 kwa magari yanayotoka nje ya nchi.
Wanatukomoa sisi wa Kenya kwa namba ya gari ya Kenya, sababu wanasema halmashauri wengine wanadaiwa shilingi 2000 na sisi tunadaiwa shilingi 10,000 sababu namba ya kigeni. Cha pili tena ni vyoo. Hata jeshi wa Tanzania inabidi hata kuchimbia hata choo huku ya watu kulipia, ni sababu watu wanataabika.
Hakuna mapungufu yoyote, tunachotaka ni usafi tu wa kule na mazingira na vyoo. Tunataka serikali ichukue tahadhari kwa ajili ya magonjwa ya mlipuko. Mvua ikinyesha watu wanajisaidia ovyo, mvua ikinyesha magonjwa ya mlipuko yanaweza yakatokea. Kwa hiyo serikali iangalie hili swala.
Sio swala la halali, kwa sababu viongozi kila siku tunakuja ndege, helikopta, wanatibiwa. Watu wanakaa hapa wiki moja, wiki mbili, lakini wao wanakuja hapa na vyombo vyao vya usafiri vya angani, wanapita wanatibiwa. Sasa ina maana hii wakisitisha, ina maana wanyonge sisi tutakuwa tunaumia sana.
Pamoja na tiba hii kufanyika kwa zaidi ya masaa 14 na wakati mwingine usiku wa manane, bado watu wameendelea kumiminika. Kama unavyoona hivi sasa ni zaidi ya magari karibu 3000 yapo katika foleni ya kusubiria tiba. Nikiripoti kutoka katika eneo hili wilayani Loliondo mkoani Arusha, ni Renatus Mtabuzi wa ITV.
Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimepanga kumchukulia hatua za kisheria Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto Mheshimiwa Sophia Simba kutokana na kukituhumu chama hicho kufadhiliwa na baadhi ya balozi kwa ajili ya kuandaa maandamano yenye kuchochea uvunjifu wa amani. Tupate taarifa zaidi.
Na waandishi wa habari, mkurugenzi wa mambo ya nje na mahusiano ya kimataifa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Mheshimiwa John Mnyika amepinga tuhuma hizo na kudai ni propaganda za viongozi wa serikali, ambapo amesisitiza kurugenzi ya sheria ya chama hicho imeanza kupitia kauli za waziri huyo ili kuchukua hatua.
Kwa hiyo wanasheria wa Chadema hivi sasa wanapitia kauli ambazo zimezungumzwa na hususan na Waziri Sophia Simba ambaye amekitaja chama chetu kwa jina kwamba kinafadhiliwa na baadhi ya balozi kwa ajili ya kuvuruga nchi. Kwa hiyo wanasheria wetu wanapitia hizo kauli na tutawaeleza umma wa Tanzania hatua za kisheria ambazo chama kitachukua kutokana na kumchukulia Waziri Sophia Simba kutokana na kauli hizi za uzushi na za uongo.
Aidha, Mheshimiwa Mnyika akizungumzia kauli ya Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa Mheshimiwa Bernard Membe kuhusu kuwepo kwa taarifa za kiserikali zinazoonyesha chama hicho kufadhiliwa na balozi mbalimbali, Mheshimiwa Mnyika anasema.
Nitoe tamko tu la kumtaka Waziri wa Mambo ya Nje na Mahusiano ya Kimataifa Bernard Membe. Jana amesema kwamba anazo hizo tuhuma. Ni vizuri akawaeleza Watanzania yeye kama Membe, kama waziri wa mambo ya nje, ni chama kipi hicho ambacho kinatuhumiwa. Vile vile akatoa kauli na akazitaja nchi hizo zinazohusika, kwa sababu mambo yote haya ni kinyume cha sheria ya kimataifa, ni kinyume cha mahusiano ya kidiplomasia. Kwa hiyo yeye kama waziri anapotoa kauli tu bila kueleza undani katika jambo ambalo tayari waziri mwenzake amekushaanza kulizungumza hadharani, ni ishara kwamba wanaingia wote katika mkumbo wa kujaribu kufanya propaganda dhidi ya Chadema. Kwa hiyo nitoe mwito tu kwa Waziri Bernard Membe.
Katika hatua nyingine, chama hicho kimeitaka serikali kutoa tamko dhidi ya tatizo la kupanda kwa bei ya mafuta na namna ilivyojipanga kukabiliana nalo kutokana na migongano ya kisiasa iliyopo katika nchi za Mashariki ya Kati inayoanza kuonyesha athari katika upatikanaji wa mafuta hapa nchini. Kutoka Dar es Salaam, Henry Mabumo, ITV.
Kaimu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Sadik Meck Sadik amesisitiza kuwa misaada kwa waathirika wa mabomu ya Gongo la Mboto bado inahitajika na kwamba hakuna sababu ya taasisi au watu kusita kupeleka misaada hiyo kwa kudhani kwamba wamechelewa. Akiongea baada ya kupokea msaada wa shilingi milioni 5,600,000 kutoka kwa wafanyakazi wa mfuko wa akiba ya wafanyakazi serikalini PSPF kwa ajili ya shule mbili za Juhudi na Maarifa zilizoathiriwa na mabomu hayo, Bwana Sadiki amesema mahitaji bado ni mengi na itachukua muda misaada hiyo kukoma.
Haswa shule mbili ambazo ziliathirika sana na tatizo hili. Kuna shule ya sekondari ya Juhudi na kuna shule ya msingi ya Maarifa. Ziliathirika sana shule hizi, na tungependa sasa tukukabidhi kile ambacho tumekiandaa sisi kama mfuko wa pensheni wa PSPF.
Napenda nitoe shukurani zangu za dhati kabisa kwa msaada huu ambao mmeutoa na maelekezo mlioyatoa, kwa sababu ndio dhamira yenu. Tutahakikisha yanaheshimiwa, kwamba yanakarabati hizo shule ya Juhudi na Maarifa, lakini vile vile mchango wenu kwa ajili ya kuboresha huduma za walimu kwa maana ya kupata chai, mmewapa jiko, basi tutahakikisha mchanganuo huo tunauheshimu.